Mataifa ya Afrika yanatoa wito kwa Afrika Kusini kukomesha ghasia dhidi ya wahamiaji wa Kiafrika wanaoishi nchini humo, huku vijana na wanafunzi wa Nigeria na Zambia wakiwa wanaandamana kutaka makampuni ya Afrika Kusini kuondoka nchini mwao. Hata hivyo, serikali ya Nigeria imewataka raia wake kujizuia kuchukua hatua za ulipizaji kisasi dhidi ya makampuni ya nchi hiyo. Abdul Shakur Abud anafuatilia kwa karibu matukio hayo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Nigeria, taifa kuu la kiuchumi la Afrika ambalo wananchi wake ndio inaonekana wameathirika zaidi na ghasia zilizotokea mapema wiki hii huko Afrika Kusini, lilitangaza jana kwamba linajiondoa kutoka mkutano wa viongozi wa jopo la uchumi duniani WEF unaoendelea mjini Cape Town, Afrika Kusini, ili kulalamika dhidi ya ghasia hizo. Makamu rais wa Nigeria Yemi Osinbajo, aliyetarajiwa kuhutubia kikao kimoja cha viongozi wa Afrika na wafanyabiashara katika mkutano huo, ameahirisha safari yake. Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe anayehudhuria mkutano huo alitoa wito kwa mataifa ya Kiafrika kufanya kazi pamoja kuwaunganisha wananchi wao katika masuala ya kiuchumi.
Not only in one single country, but in the region.
Hii si kazi ya taifa moja peke yake, bali ni ya kanda nzima. Ni lazima tuzungumze juu ya kuunganisha pamoja uchumi wetu ili tuondokane na wazo kwamba hichi ni changu, hakuna mwingine kuingilia. Ni lazima tuache nadharia ya zamani ya kutenganisha jamii.
Hayo yakiendelea huko Cape Town, chama cha vijana wa Nigeria kimetoa onyo la siku 7 kwa makampuni yote ya biashara Afrika Kusini kuondoka nchini humo. Hata hivyo, serikali ya Nigeria imewataka raia wake kustahimili na kutojichukulia hatua za ulipizaji kisasi, wakati polisi wakilazimika kuwazuia kwa siku ya pili mfululizo watu waliokuwa wanajaribu kuharibu mali za Waafrika Kusini huko Lagos. Mfanyakazi mmoja wa Lagos, Wisdom Peter, anasema ni vigumu kuelewa kwa nini Waafrika Kusini wanawatendea Waafrika wenzao ukatili wa aina hii.
Of us, we are very angry. That's why we are out protest
Sisi sote tumekasirishwa, ndiyo maana tumefika hapa kueleza malalamiko yetu dhidi ya chuki hizi dhidi ya wageni.
that this should not be continued again.
Hizi ghasia zinabidi kukomeshwa na zisitendeke tena.
We have South African citizens inside this country.
Tuna raia Afrika Kusini hapa kwetu, hatujawagusa wala kuwaumiza.
We leave them, we did not go. Their investments are so much here.
Sasa kwa nini wanaumiza wenzetu?
They are here.
Huko Lusaka, Zambia, watu waliandamana hadi ubalozi wa Afrika Kusini na kuanza kusababisha ghasia kabla ya polisi kuwasili na kuwaondoa.
We are tired of being beaten every day. We are all
Tumechoka kupigwa kila siku. Sote sisi ni Waafrika. Kwa nini tuwe na uoga kwenda Afrika Kusini? Ni Mwafrika Kusini gani aliyewahi kupigwa hapa Zambia? Tunamtaka balozi aje tufahamisha hapa juu ya kinachotokea. Tumechoshwa.
Huko Afrika Kusini kwenyewe usalama umeendelea kuimarishwa na hali ya utulivu imerudi huko Johannesburg na Pretoria, ambapo Waafrika walioharibiwa mali zao walikuwa wakirudi pole pole kuangalia hasara waliopata, wengi wakiwa hawana tena kitu kilichobaki. Na katika tukio jingine, wanafunzi wanawake waliandamana na kutaka kuingia ndani ya ukumbi kunakofanyika mkutano wa uchumi wa dunia, wakitaka viongozi wakabiliane na ghasia dhidi ya wanawake na hasa ubakaji huko Afrika Kusini, ambako ni mojawapo ya nchi zenye kiwango cha juu cha vitendo vya ubakaji. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, shukran sana Abdul Shakur Abud kwa taarifa hiyo uliyofuatilia moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Na ingawa basi hali imeanza kurejea kuwa ya kawaida kidogo, lakini tutaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi ili kukujuza jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea huko Afrika ya Kusini. Naam, na hivi sasa basi tunaungana kwa njia ya Skype na Profesa Hamza Mukiwa kutoka huko Afrika Kusini. Karibu sana Profesa, na kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza, sijui hali ikoje nchini humo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli leo tumeamka hali ikiwa kidogo ni shwari, lakini hapa mjini Pretoria tumeshuhudia zoezi kubwa la msako, operation hiyo ambayo inafanywa na jeshi la polisi likishirikiana na wanajeshi wa Afrika ya Kusini. Wamepita katika mitaa ya kitongoji cha Sunnyside. Ni mtaa ambao ni maarufu sana kwa wageni wengi, na nia hasa wanasema ni kusafisha mitaa, kuondoa wale wahalifu wote ambao kwa madai yao ni kwamba wageni walio wengi wanajihusisha na shughuli ambazo ni za kihalifu kama kuuza madawa na kufanya ujangili.
Na Rais Cyril Ramaphosa wiki hii alikemea kwa kiasi kikubwa kabisa kuhusiana na ghasia hizi, lakini unadhani serikali inayo uwezo wa kudhibiti? Manake hii si mara ya kwanza.
Hilo jambo kwa kweli linatushangaza wengi wageni ambao tuko wengi hapa, kwa sababu jambo hili limekuwa likijirudia mara kwa mara, na cha kushangaza zaidi ni kwamba utawala wa Afrika Kusini unachukua muda mrefu sana. Kwa mfano kama safari hii rais alikaa takriban siku 3 ndio akaja kutoa tamko. Kwa hiyo hiyo peke yake inatutia wasiwasi sisi wageni kusema kwamba je, kweli serikali ina nia ya kusaidia wageni au kwa namna fulani wanasiasa nao wanachangia katika hizi vurugu zinazoendelea.
Na vile vile unapozungumza pengine na wanajumuiya walioko Afrika Kusini kutoka nchi nyingine, wanatoa hisia gani? Kwa sababu ukiangalia pia wapo watu wa Afrika Kusini walioko katika nchi nyingine pia, wanasema nini?
Kumekuwa na hizo hisia kwamba endapo wao wanatufanyia hivi, wanasahau kwamba wapo wa Afrika Kusini katika nchi zetu. Tumeshuhudia ripoti kutoka Zambia, kutoka Nigeria kwamba kama ndugu zetu wanaoishi huko Afrika Kusini wanafanyiwa vitendo hivi vya kuvunjiwa biashara zao, za kuuliwa, basi na wao itabidi waondoke nchini kwetu. Ndio maana tumeona huko Zambia wamefanya fujo kwenye maduka ambayo yanamilikiwa na wa Afrika Kusini, Nigeria vile vile katika biashara ambazo zinamilikiwa na wa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hisia zimekuwa ndio hivyo kwamba kama nyie mnafikiri kwamba mnaweza kuwanyanyasa ndugu zetu wanaoishi Afrika Kusini, basi na sisi pia tutafanya hivyo hivyo, na kweli yametokea.
Mtu anaweza kujiuliza, Profesa, kwa nini sasa? Kwa nini hivi sasa haya ndio yanatokea? Lakini je, Waafrika Kusini wenyewe wanajitosheleza kuweza kufanya hizi biashara zote na kazi zote ambazo wanakemea wageni kuzifanya?
Hili tukio kama nilivyosema awali limekuwa likijirudia rudia, na kwa uzoefu wangu ni kwamba kadri tunavyokaribia chaguzi, basi kunakuwa na matukio kama haya ya vurugu na wageni kufukuzwa, kuuliwa. Kwa hiyo ni swala la kihistoria, lakini ukweli unabakia pale pale kwamba wenyeji wa Afrika ya Kusini walio wengi wanaishi katika umaskini wa kupitukia, na kutokana na historia ya Afrika Kusini ni kwamba wenyeji hasa weusi walinyimwa elimu na wakakosa maarifa yale ya kibiashara au elimu ile ya ujasiriamali. Kwa hiyo inawawia vigumu sana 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 kujihusisha na shughuli za biashara, shughuli za ujasiriamali. Kwa hiyo wanashangaa kuona kwamba inakuwaje mgeni ambaye anakuja leo kama mkimbizi, lakini ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili anamiliki biashara, anamiliki magari, anaishi maisha mazuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naam,
Sawa. Nikushukuru sana basi Profesa Mokiwa kwa kuwa nasi siku ya leo moja kwa moja kutoka Afrika Kusini. Tutakutafuta tena wakati mwingine tukifuatilia taarifa hii. Shukran.
asante sana.